Tumeweka usalama pembeni.
Zawadi yako.
Lazima awepo mmoja.
Ah, nadhani naiona hiyo. Hapo shika nyingine. Hapo na hapo.
Wewe zaidi anazunguka hatari.
Hao watu watapoa sasa.
Angalia hapa. Kwanza kama yupo sababu zake tazichukua tayari. Hii hapa ya kwanza naanza na Bima J. Kaza Bima J.
Yeah.
Anza na Bima J.
Makofi kwa Mama J, mabibi na mabwana.
Sababu makubwa akili J.
Sasa vimejenga piga makofi basi.
Ndio. Kitu hapa la dhahabu. Sasa tunakuuza bana Bima J anapenda zile dhahabu.
Napenda, kwa nini sipende? Asante sana, ubarikiwe.
Kabisa.
Ayo.
Na hii hatukutaka kuuza zawadi yako ndugu yangu. Wewe umekuwa kuficha umeficha.
Mimi nimeficha wapi ilikuwa kule.
Bado umezitoa zaidi.
Tena watoto nizaki.
Bwana waonesha Bima J.
Jamani.
Sanua yaziona hizo.
Hivi zawadi zangu hizi.
Hii hapa nyingine inafuata Bishani.
Wewe.
Pesa yake ya dhahabu pia.
Mungu akujalie.
Hiyo ni sunset. Golden set.
Hiyo ni
Shani seti na gold set.
Nishani seti gold set.
seti zote za dhahabu hazipungui milioni 14 au 15 kila moja. Kwa ajili yake.
Asante sana.
Bibi na mabwana.
Simple tu. Na tulikuwa katika kuchagua pale tulikuwa tuko na hapa tulikuwa kuangalia kwa pamoja.
Kamanda.
Chagua tuko pamoja. Hii hapa ya Yesma. Ya kwako na wewe. Hii.
Asante sana.
Basi kutoka Dubai. Hicho ndio kidogo changu.
Jamani, thank you so much.
Kikubwa sana. Kikubwa sana hicho.
Kikubwa sana.
Nashukuru kwa dua zenu. Pia siku endelee kuniombea kupata riziki zaidi.
Inshallah. Inshallah.
Lakini wakati niko Dubai tunaongea na mama, nikamwambia nikirudi ongeza niletee Bishani zawadi.
Ndio.
Akaniambia kwa nini? Sasa Bishani ndio bingwa wa zawadi. Anaweza kaja taka itapipi kila mtu. Yaani akisafiri lazima tuletee zawadi.
Lazima tuletee kweli.
Nasema kike kisafiri na msahau. Nikasema naambia Mungu anijalie nikienda lazima zawadi, lazima niletee sita dhahabu. Basi ndio.
Asante, Mwenyezi Mungu akubariki.
Sana sana.
Ulichotoa upate zaidi na zaidi, inshallah.
Umenizunguka kama nilipango. Ulipotoa hapa Mungu akakuongezee.
Amina.
Akakuongezee zaidi na zaidi.
Na kila design tu design kulingana mtu unajua kabisa hizi ndio akapenda yeye design zake. Sisi tumepatia.
Mmepatia sana yani.
Nimepatia sana.
Taraji mbona afungui zawadi zake?
Niko kama Dangote hii.
Tayari ni perfume replica. By the way, hizo perfume ndo zimeingia sasa hivi. Nimeletea.
Kwa basi chupa yangu hiyo.
Na tai naye nimeletea
Chupa yangu hiyo. Na Mungu akujalie.
Amina inshallah.
Na kila unapotoa Mwenyezi Mungu akuongezee baraka. Kabisa kabisa.
Akuongezee inshallah.
Amina inshallah. Amina inshallah. Haya, hizi ndio tai.
Bindankoi za kwako ziko wapi?
Haya. Mawe
Ah.
Yeye kavaa kabisa yeye. Na Bisanua nataka kuletea nguo nyingi.
Na Dangote hata amevaa kabisa.
Za kweli.
Na kwa nini sana usipige nguo za hadi zako?
Na alitaka pia kuwanunulia wajukuu zake hawa cheni, lakini muda ndio kwa mdogo.
Mdogo.
Nataka kuwachukulia wajukuu zake wa kike cheni. Sema yeye nikatafutia cheni cheni.
Tunaogopa kutoka nje.
Kwenye shughuli
Wewe tu ukumbusho ndani basi.
nzuri eh.
Wewe nimesajili Tifa tayari na nani?
Zawadi
Wewe zaidi anazunguka hatari.
Hao watu watapoa sasa.
angalia hapa kwanza kama yupo sababu zake tazichukua tayari. Hii hapa ya kwanza naanza na Bima J. Kaza Bima J. Anza na Bima J.
Makofi kwa Mama J, mabibi na mabwana.
Sababu makubwa akili J.
Sasa vimejenga piga makofi basi.
Ndio.
Seti yako ya dhahabu. Sio tunakuuza mama biblia na pesa za dhahabu.
Napenda, kwa nini sipende? Asante sana, ubarikiwe.
Kabisa.
Haya.
Na hii hatukutaka kuuza zawadi yako ndugu yangu. Wewe umeamua kuficha umeficha.
Mimi nimeficha wapi ilikuwa kule.
Bado umezitoa zaidi.
Ngoja waoneshe Bimaji.
Tena natoa zawadi zake.
Jamani, hivi wadi zangu hizi.
Sema hajaziona hizo.
Hii hapa nyingine inafuata Bishani.
Wewe.
Pesa yake ya dhahabu pia.
Mungu akujalie.
Hiyo ni sunset, gold set.
Hiyo ni
Shani seti gold set.
Shani seti na gold set.
seti zote za dhahabu hazipungui milioni 14 au 15 kila moja. Kwa bei yake.
Asante sana.
Bibi anamwona
Niche kisalari
Simple tu. Na tulikuwa katika kuchagua pale tulikuwa tuko na hao kuangalia kwa pamoja.
Kamanda.
Sababu tuko pamoja. Hii hapa ya Yesma ya kwako na wewe. Hiyo.
Asante sana.
Basi kutoka Dubai hicho ndio kidogo changu.
Jamani, thank you so much.
Kikubwa sana. Kikubwa sana hicho.
Kikubwa sana.
Nashukuru kwa dua zenu, pia siku endelee kuniombea pate riziki zaidi.
Inshallah. Inshallah.
Lakini wakati niko Dubai naongea na mama, nikamwambia nikirudi ongeza niletee Bishani zawadi.
Ndio.
Akaniambia kwa nini? Sasa Bishani ndio bingwa wa zawadi, hata kaja taka itapipi kila mtu. Yaani nikisafiri lazima tuletee zawadi.
Lazima tuletee kweli.
Nasema kike nikisafiri na msahau. Nikasema naambia Mungu anijalie nikienda lazima zawadi, lazima niletee seti ya dhahabu. Basi ndio.
Asante, Mwenyezi Mungu akubariki.
Sana sana.
Ulichokitoa upate zaidi na zaidi, inshallah.
Umenizunga kama nitakoa. Ulipotoa hapa Mungu akakuongezee.
Amin.
Akakuongezee zaidi na zaidi.
Na kila design tu design kulingana mtu anajua kabisa hizi ndio akapenda yeye design zake. Sisi tumepatia.
Mmepatia sana yani.
Nimepatia sana.
Taraji mbona afungui zawadi zake?
Niko kama Dangote hivi.
Hii ndio perfume replica. By the way, hizo perfume ndo zimeingia sasa hivi. Nimeletea na tai hii nimeletea.
Kwa basi chupa yangu hiyo. Fungua Taraji, chupa yangu ione na wewe. Mungu akujalie.
Amina inshallah.
Na kila unapotoa Mwenyezi Mungu akuongezee kabisa.
Akuongezee inshallah.
Amina inshallah. Haya, hizi ndio tai.
Bindankoi za kwako ziko wapi?
Haya. Mama nilitaka kukabidhi.
Ah.
Yeye kavaa kabisa yeye. Na Bisanua naye katuletea nguo nyingi.
Dangote hata amevaa kabisa.
Na kweli.
Na kwa nini Bisanua usipige nguo za ahadi zako?
Na alitaka pia kununuliwa jukuu zake hawa cheni, lakini muda ndio kwa mdogo.
Mdogo.
Nataka kuchukuliwa jina lake la kike kicheni.